Wa Best Supporting Actress na kutoa tuzo hii usiku wa leo ni mwanadada ambaye ukimtazama kwa jicho la pili, hata anavyozungumza, anavyoongea, anavyotoa maneno ya busara, amini kabisa ni mwigizaji mzuri. Naomba nimlete kwenu kutoka Bongo Movie, Elizabeth Michael Amalulu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Shikamoo na kubwa. Yaani hii kitu inanitesa, yani sikui, kila siku inabidi niamkie. Na kila ninapoenda kuna wakubwa lazima niamkie. Ila naendelea kuwaheshimu kwa hilo. Kabla ya kutangaza mshindi wa tuzo hii, kwanza kabisa ningependa Damaro uko wapi? Okay. Ningependa kutoa pongezi kubwa. Kitu ulichokifanya unaweza ukakiona ni kidogo, lakini kiukweli kama ulivyoweza kusema umethubutu. Kuna pengine watu wengi wana hii ndoto wamekaa nayo, lakini hawajaweza hata kuanza ile stage 1. It doesn't matter umeifanya kwa ukubwa gani au udogo gani, lakini kuifanya tu, you are ahead. Uko tayari mbele ya kila mtu. Cha pili, unaendelea kutupa moyo na kutupa hamasa sisi kama watu ambao tunakutizama, mabinti wadogo ambao tumekuwa tukikuona kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Alafu pia kikubwa umetupa somo la kusubiri katika muda sahihi. You've been Monalisa for such a long time, lakini umefanya mambo yako taratibu, yani hujakurupuka, yani mradi uonekane Monalisa leo kafanya tuzo, but you took your time, umeenda taratibu mpaka leo umeweza kufanya hiki. I so believe kuna hili na mengine makubwa utayafanya. Tuko nyuma yako na sisi tuko nyuma yako, tutaandaa vingine. Kwa hiyo tutegemee kuendelea kusapotiana. Nisiongee sana, actually nimekuwa kama mhubiri siku hizi and I love it anyway. Kwa sababu at least siongei kitu kibaya, siongei kitu kisichoeleweka. So msiponifukuza haraka haraka naweza nikaongea hata nikaanza na kutoa maneno ya Biblia hapa. So niende moja kwa moja kumtaja mshindi, and the winner is Kelly Eve Koopman, South Africa. Na huyu naye hayupo. Kwa hiyo na huyu naye tena tunampa mtu mwingine. And by the way, ningesahau, umefanya kitu cha kimataifa. You're good.
Umeambiwa uifikishe. Sawa, shukrani sana kwa Elizabeth Michael Lulu. Sasa naomba niwapatie burudani kidogo, tufurahi, tu enjoy, washindi nao waheme, alafu baadaye tutarudi katika tuzo zingine. Naomba niwalete on stage Shaddai Culture kutoka Bagamoyo.